Duniani tutayaacha yote, maana ni ya muda kitambo, tena yanaharibika. Fikiri ulizaliwa uchi, utakufa tena utarudi bila kitu. Fedha, mali ulizozitafuta utaziacha hapa duniani. Ni heri kutafuta ufalme wa mbinguni kwanza. Tazama ndege angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu huwatunza. Hakika nasi tu mashahidi. Kutafuta umaarufu wa dunia hii, halafu ukapotea milele. Ni hasara, ni hasara ndugu, amua leo uje kwa Yesu. Tazama ndege angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu huwatunza. Hakika nasi tu mashahidi. Ni hasara, ni hasara ndugu, amua leo uje kwa Yesu. Acha hapa duniani. Amua leo uje kwa Yesu. Tazama ndege angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu huwatunza. Hakika nasi tu mashahidi. Kutafuta umaarufu wa dunia hii, halafu ukapotea milele. Ni hasara, ni hasara ndugu, amua leo uje kwa Yesu. Tazama ndege angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu huwatunza. Hakika nasi tu mashahidi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Makambi mtaa wa Manyoni 2024.
Kwenda na familia yangu.
Makambi mtaa wa Manyoni 2024.
Nitakwenda na familia yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kuwakaribisha tena kwa ukaribisho sana katika asubuhi hii ya leo. Nianze na wenyeji, nianze na kanisa kutoka huko mbali, kanisa la Nyaranga. Kanisa la Nyaranga, wazee wa kanisa la Nyaranga, tafadhali msimame. Mzee Shedrack Joseph pamoja na Mzee Nehemia Magafu, punga mkono. Asante sana. Washiriki wote wa Nyaranga kutoka Mbweko, Hika, Msemembo, Nkune, Saranda na Nyaranga yenyewe, simameni juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni kanisa la Nyaranga. Wengine walianza makambi toka Ijumaa iliyopita ile tarehe 26. Bwana wabariki sana. Kanisa la Sayuni, wazee wa kanisa tunao watatu, Mzee Benis Magafu, Mzee Ibrahim Kanyere pamoja na Mzee Apolinari Holela. Ninaomba wasimame wazee hao. Asante, ndio hao. Washiriki wote kutoka Sayuni, kutoka Sukamahela, kutoka Makutupora, kutoka Kinangali, kutoka Maweni, kutoka Kitinku, hebu simameni yote juu. Tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafuata kanisa la Majengo. Kutoka watu kutoka Idodiandole, Kashangu na kanisa la Majengo lenyewe. Lakini tuanze na wazee wa kanisa. Tuna wazee wa kanisa Mzee Samuel Matanga pamoja na Mzee Isaac Magongo. Wazee wa kanisa Majengo Majengo simama. Washiriki wote wa kanisa la Majengo simama juu. Simameni kutoka Idodia. Simameni. Punga mkono sana. Sana. Ye kwa wenyeji Manyoni pamoja na makundi yao Mkwese, Mbugani, Kamenyanga. Lakini nianze kuwatambulisha wazee wao wa kanisa, Mzee Nason Nason pamoja na Mzee Alexander Nikodemo yuko hapo, pamoja na Mzee Goodluck Karumbete. Atakuwa wapi? Pungeni mkono huko mliko, tupungie mkono. Washiriki wote wa kanisa la Manyoni simameni juu. Wa kanisa la Manyoni simama, wanaoitwa washiriki wa kanisa la Manyoni. Haya, punga mkono. Asante sana. Niwakaribishe pia wageni wote ambao wametutembelea, wageni ambao ni Waadventista wa Sabato kutoka katika mtaa wetu wa Manyoni. Pengine umetokea Heka, umetokea Ipululu, umetokea pengine Sasilo, umetokea Londoni, umetokea mahali popote, lakini ni mshiriki wa kanisa, simama mahali ulipo.
Aya, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana, karibuni sana. Niwakaribishe wageni wengine ambao pengine wametutembelea kutoka nje ya mtaa wetu. Kutoka nje ya mtaa wetu wa Manyoni. Wageni mbalimbali, ikiwa unatoka nje ya mtaa wetu wa Manyoni, ikiwa ni Mwadventista Msabato na sio Mwadventista Msabato, simama utupungie. Tunafurahi kufahamu kama tuna wageni. Mtupungie. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wakaribisheni wageni wetu. Wakaribisheni, nyosha mkono juu. Aha, asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kutambulisha pia kwaya mbalimbali ambazo tuko nazo hapa. Kuna kwaya ya kanisa la Nyaranga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako pale kwaya, simameni, kanisa la Nyaranga. Mtupungie mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Wimbo wao wa makambi ule wa mbinguni, ya mbinguni yule. Mungu awabariki sana. Aya, na kwaya zingine, kundi lile la Nkune wenye kwaya yao, kama wana kwaya hapo simama. Waliimba wakati fulani Nkune. Tunatamani mfanye mazoezi ya kuimba, hivi karibuni mnakuwa kanisa. Kwa hiyo muwe makini pia. Kwaya ya kanisa la Sayuni, simama, mtupungie mkono. Asante sana.